الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tulisimama jana katika marejeo yetu ya Surat As Sajdah, ikiwa leo ni ya tatu kuanza marejeo ya Surat As Sajdah, na tu katika aya ya 4 ambayo inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Naam, aya hii imekuja baada ya kutaja aya tatu ambayo Mwenyezi Mungu anashambulia Makureish ambao walikuwa wakimsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule yule ambaye miaka iliyopita yote walikuwa wakimwita as-Sadiq al-Amin, msema kweli na mwaminifu, na siku zote hamjamwambia kwamba ni muongo. Leo ghafla alipokuambieni kwamba nimepewa utume, tabia zake za kabla hapo ilikuwa zikufanyeni nyie msimpinge kwa jambo lolote, kwa sababu siku moja hatujamsikia akisema uongo. Na alipoambia kwamba mimi ni mtume, aliwauliza kwanza, kama nitakwambieni kuna jeshi nje ya jabali hapo limekaa mafarasi wako tayari kushambulia Madina, mtanisadiki? Akamwambia tutakusadiki kwa sababu hujawahi kusema uongo. Hivi ndivyo alivyojibu. Kasimama juu ya jabali ya Safa na huko anaambia mwanzo alipopewa amri kwamba wasta bima tumar waarid anil jahilin, sasa watangazie. Na alipokuja anaambia kwamba naam, wamesema wenyewe kwamba hujasema, hujawahi kusema uongo. Leo ghafla wanamwambia iftara, amezua haya maneno, bali yaquluna iftara am yaquluna iftara, au wanasema kwamba amekizua kitabu hichi. Lakini Mwenyezi Mungu hapo hapo anajibu bal huwa alhaq, bali hii ni haki iliyo thabiti kabisa min rabbika ya Muhammad, na hii kwa maslaha yao wenyewe, litundhira qauman, kuwapa kuwaonya qaumu ambao nini, ma atahum min nadhiri min qablika, hajajia mwonyaji kabla yako wewe, muda mrefu umepita, hajajia mwonyaji. Laallahum yahtaduna, hasa wakapata hidayah kutokana na yale yanayotajwa kwenye Qur'ani. Ukiwacha kwamba kazua au hajazua, maneno yaliyokuja na kuelezea namna kuumbwa kwa mbingu na ardhi tosha ya kuwafahamisha kwamba haya maneno si binadamu yenye kusema. Kwa hivyo maneno haya yana uzito wake mkubwa, uhakika mkubwa. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa ala al-arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun, hamkai mkakumbuka, hamkai mkaona mambo. Kwa hivyo hili inakupeleka aya hii moja kwa moja kutizama juu, ukatizama namna gani kuumbwa kwa mbingu na kuumbwa na ardhi. Hii ni a'dhamu shahadat, ni shahada zilizokuwa kubwa kabisa, adhim kabisa, ala haqiqati al-uluhiyya lillah, kwa ukweli wa uungu subhanahu wa ta'ala, bali warububiyatu lillah, kwa sababu hajaumba kitu abatha, kaumba kakiacha tu, ameumba kisha kakiongoza. Ameumba kila shay'in, ata kila shay'in khalaqahu thumma hada.
Sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Amekadiria kila kitu akakiongoza nini kifanye. Kwa hivyo ukitizama mbingu, khalqa samawati wal ard, inakutosha ukajua uluhiyatillah wa rububiyatihi wa wahdaniyatihi, na kwamba yeye ni peke yake, upweke wa Mwenyezi Mungu, kwamba hakuna mshirika, hakuna msaidizi, hakuna yote isipokuwa yeye mwenyewe kuweza kuumba vitu hivi. Arububiyatu almutlaqa walwahdaniyatu almutlaqa lillahi subhanahu wa ta'ala alladhi abdaa fi hadha alkaun, ametengeneza, ameumba kitu cha ajabu kabisa, inamfanya mtu mwenye akili zake timamu akasema subhanaka ma khalaqta hadha batila abadan, subhanaka, uliyetakasika we Mola. Naam. Kwa hivyo aliposema alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma, kuna maana aya mbili tatu zimetaja wama bainahuma, nyingine zimetaja khalaqa samawati wal ardh, na hii bainahuma kama material zilizokuwa katika mbingu na katika ardhi na baina mbingu na ardhi pia, ambao wanasema Dr. Zaghlul Najjar anasema kwamba vitu vilivyoumbiwa vilivyokuwa katikati baina ardhi na mbingu ni vitu baadhi kutoka kwenye ardhi na baadhi kutoka kwenye mbingu, ikawafanya kitu ambacho lazima viwe kutoka kwenye ardhi ili waweze kuishi katika mazingira ya atmosphere na kila kilichokuwepo baina mbingu na ardhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameumba vitu hivi wa bainahuma fi sittati ayyam, katika siku sita. Akasema tena Dr. Zaghlul Najjar kwamba hizi sita ayyam wakadhalika ni sita marahil, stages za kuumba takwini samawati wa ardhi, katika kukua kwa mbingu na ardhi, vyote hivi vimekuja katika stage sita. Stage hizi akazielezea arratq walfatq waldukhan walityan wa irsai aljibal wa mubarakati al-ard wa khalq ibn adam wa khalq alhaya kakul. Steji sita amezitaja hapa. Steji hizi zinachambuliwa pia katika aya za Surat Fussilat, ukianzia katika aya ya 9. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Fussilat kutaja kwamba ameumba qul ainnakum, aya 9 inaanza qul ainnakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Sema waambie, hivyo nyinyi mnakaa mkikufuru, mkikanusha, mkikataa billadhi khalaqa al-ardha, mkimkataa yule Mungu yule anastahiki kuabudiwa. Aya 9 sura Fussilat, Alladhi khalaqa al-ardha fi yawmayn, aliyeumba ardhi hii katika siku mbili. Watajaluna lahu andada, mkampachikizia miungu ya uongo isiyokuwa ya haki, kwamba ana washirika. Sifanye hivyo. Dhalika rabbul alamin, huyo mjue ni Mola na mlezi wa walimwengu wote duniani au katika existence, kukua kwa ulimwengu wote huu ni mambo mawili: muumbaji na vilivyoumbwa. Vilivyoumbwa vinaingia katika listi ya alalamin, walimwengu wote wenye uhai, visivyokuwa na uhai, wenye kwenda chini ya ardhi, juu ya ardhi, kwenye maji, katika anga, kila pahala, katika mbingu na kila kitu. Hii alalamin. Wa huwa rabb, huwa rabb, yeye ni Mola na mlezi, ameviumba na kuviamrisha kila kimoja kifanye kazi yake. Naam. Baada ya kuisha kusema kwamba ameiumba ardhi kwa siku, ameiumba nini amesema khalaqa al-ardha, hii ardhi kwa siku mbili, fi yaumaini wajaala fiha rawasiya. Inakuja marhala nyingine ya kuzika na kuthibitisha milima na majabali ili Ardhi isijigonge gonge ikayumba yumba ikaangusha angusha watu, watu wapate thabiti kwenda katika barabara, wapate kujenga, wapate kupandisha miti yao, wapate kufanya harakati zao zote za kimaisha katika nini, katika ardhi hii. Wajaala fiha rawasiya min fawqiha, juu yake akatia vizuizi vya kuzuia nani milima na majabali. Wabaraka fiha, Surat Fussilat aya ya 10. Wabaraka fiha, alafu inakuja steji ya pili nyingine baada ya kutia majabali, kubariki ardhi hizi eh? Naam, akabariki humo. Waqaddara, na kukadiria, fiha, katika ardhi hii, aqwataha, kakadiria nini? Chakula chake, malisho yake ya kulisha kila chenye uhai katika maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi arba'ati ayyam, kwa muda siku ngapi? Siku nne. Siku nne hizi sio unajumlisha na mbili za mwanzo, kwa sababu mambo haya yanayotokezea kwenye ardhi siku mbili za mwanzo, akatia milima na kubariki na kuleta chakula siku kwa siku nne, yani mbili nyingine kutimiza nne, kwa sababu tunasema mfano kwamba mtu akitoka hapa akaelekea mpaka Bububu anakwenda kwa nusu saa mfano, na anafika mpaka mfano Mwanga Pwani kwa saa, imekuwa muda wote saa unusu wa saa tu, nusu saa mpaka Bububu na mpaka Mwanga Pwani saa. Mko muda gani kachukua mpaka kufika Mwanga Pwani? Saa moja ile ile, kwa sababu njia ya Mwanga Pwani njia ya Mwanga Pwani lazima upitie Bububu, sio? Kwa hivyo nusu saa ya mwanzo, kilichobakia nusu saa itafika nini? Saa. Kwa hivyo ile saa usije ukaongeza na nusu ukasema saa na nusu, itakuwa umekwenda mchomo. Mwenyezi Mungu ataje katika aya 8 Qur'ani, unatembea moto utazikuta aya 8 zenye kutaja kuumbwa kwa sita ayamu, halafu utasema aya hii siku 8 kwa hesabu yako usijua hesabu ukataka kujidanganya wewe na kuwadanganya watu kwamba Mwenyezi Mungu amekosea hesabu. La wallahi, jitazame makosa yako. Hajakosea hesabu katika kuendesha vyombo vyote vilivyokuwa angani huko, vilivyokuwa katika mbingu na kila kilicho katika mbingu, vingapi vilivyokuwa hivyo? Unavijua vingapi? Hata 0.1% hujui vitu vilivyokuwa, na kila kitu unakwenda kwa dika, kwa hisabu, bilmizan na kwa vipimo na kila kitu. Hakosei kwamba siku 2 na 4 kujumlisha 2 na 4, ambaye mtoto wa miaka 6 hakosei kabisa. Kwa hivyo fi arba'ati ayyam, mbili za mwanzo ukiongeza na mbili nyingine, bali anataka utumie akili yako ujue fi arba'ati ayyam kusudio 2 plus 2 nyingine ili ziwe 4. Kwa hivyo hapo zimefika siku 4 mpaka kukamilika kwa ardhi, imebakia siku mbili hizo tena. Thumma stawa ila samaa, waliosema kazielekea mbingu, waliosema istawa ila samaa, akatawala kwenye mbingu katika arshi yake au istiwa maalum wa sual anhu bid'a, tusiulize ikisha ikawa masala ya kuyazungumzia masala mbingu, istiwa ila samaa. Mimi nasema hivyo thumma stawa, kisha kastawa ila samaa mbingu, kwa sababu nishaulizwa hii maana yake umeipata wapi maana hiyo istiwa kazielekea. Useme kwa hivyo mambo kama haya si kila kitu unaweza ukatafsiri ukapata maana iliyokusudiwa. Ikiwa hii mambo stawa ala al-arsh, watu wamekwenda mchomo wakaeleza waliotaka kueleza mpaka kutaka kuwakufurisha watu. Kwa hivyo mimi nawacha kisha stawa ila sama, kwa Kiswahili, kwa Kiarabu hicho hicho hakibadiliki maana, au sio? Sitaki ugomvi na mtu yote akaniambia vipi una portray Mwenyezi Mungu namna utakavyo wewe, unamueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La wallahi, kisha stawa ila sama. Alafu katika mbingu hizi wahia dukhan, katika steji za kukua ilikuwa ni katika steji ya moshi kwanza. The Big Bang, mlipuko mkubwa kama tulivyosema, kwa atom moja ikaanza kuenea dukhan kila pahali, halafu ikatokezea ratq wa fatq. Mwenyezi Mungu anaposema katika aya katika sura Al-Anbiya jana tumeisoma aliposema nini? Naikumbuka aya jana tulizungumza, inna rabbakum alam yara alladhina kafaru Hawaoni wale waliokufuru, awalam yara, hawaoni kwa zana zao, mateleskopu yao na mathiori yao waliokaa wakikaa wakisema vipi ardhi ilivyoanza kuumbika, al-infijar al-azim, mlipuko mkubwa, the Big Bang wanaita wenyewe. Wakasema nini? Watizame aya, watapata urahisi wa kufahamu mambo waliogundua. Awalam yara, hawaoni. Na aya imesema miaka karne 14 nyuma, hawaoni. Yani watakuja kuona wenyewe, waelezee wenyewe theory zao mpaka uthibitisho wanaotaka kuthibitisha kwamba kwa sababu sisi tunathibitisha kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alosema, walam yara alladhina kafaru, hawaoni waliokufuru. Mara nyingi wanaambiwa waliokufuru kwa sababu wao wamepiga hatua kubwa katika uvumbuzi, wamepiga hatua kubwa katika nini? Katika kujua masala ya nini, masala ya kukuumbwa kwa ardhi mwanzo. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardha kanata ratqan fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Tena wanaambiwa hivi alladhina kafaru, na waambiwa afala yu'minun, hataki kuamini tu. Kwa nini wanapinga kichwa mchungu tu, na hali wanaona wenyewe na wametoa theory kadha wa kadha, yote inathibitisha aya iliyosoma miaka 1400. Alikuja akachukua